Wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo. Wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja naye, nataka mtuonyeshe kwa mkono. Hapa kuna kura ya Kasongo hapa. Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo! Kasongo! Ruto! Aende asiende?
Nakuru ililipuka na kumwagika wananchi wengi kwenye mkutano wa Edwin Sifuna wa Linda Mwananchi. Serikali mahala ambapo wapo hawaamini kwamba imefika kipindi ambacho Nakuru inamwagika kwenye mikutano ya viongozi wa upinzani. Mara nyingi Nakuru imekuwa ni sehemu ambayo tunasema kwamba ni ngome ya serikali, lakini kutokana na uchumi ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya, wananchi wameamua kumkataa Bwana Ruto aka Kasongo.
Nakuru, tangu tuingie hapa mpaka saa hii, Kenya imeshakopa bilioni 10. Sema bilioni 10. Semeni bilioni 10. Hali hii itafanya umaskini upungue ama umaskini utaongezeka? Tutakapokuwa tunatoka hapa, Kenya itakuwa imekopa bilioni 20 tayari.
Vile vile polisi walilazimika kutoroka na vitoza machozi vyao kwa sababu walikuwa wamepanga kuvuruga mkutano wa Edwin Sifuna. Walipofika pale wakagundua kwamba wananchi wamejihami, wamejitayarisha kuwakabili, ikabidi wakaondoka. Hayo na mengine tena zaidi ndiyo naomba niweze kukuchanganulia, lakini kwanza kabisa naomba niweze kukueleza ujumbe huu. Kuna sapota wa hichi kituo mwenye anawalilia akiomba usaidizi wenu, mpenzi mtazamaji. Huyu ni kijana mwenye anaitwa Eric Njeru kutoka Embu. Anahitaji usaidizi wenu kidogo, apate nauli aende kuleta cheti au kipenda certificate kutoka upande wa Maseno University. Nina imani kwamba kuna mtu mwenye ataenda kuguzwa na moyo huo aweze kumsaidia, kwa sababu hichi kituo kimeweza kusaidia watu wengi ikiwemo mimi na wengine. Sasa huyu kijana mwenye anaitwa Eric Njeru, mama yake aliolewa ndio kipindi ambapo alikuwa na miaka 10. Huyu ni yule kijana mwenye tunasema kwamba mama yake aliweza kumzaa kipindi ambapo alikuwa kwao, lakini sasa huyu mama akaoleka mahala kwingine. Huyu bwana Eric mahala ambapo mama yake alioleka, baba ama ule mzee mwenye aliweza kumuoa mama akamkataa, ikabidi akarudi kwenda kukaa na nyanya na babu. Hawa nyanya na babu grandparents walipofariki, uncles wa Eric Njeru wakamfukuza. Sasa anaishi kwenye rentals, hataki pesa za matumizi, ila anaomba tu kanauli, kwa sababu unaelewa hapa nje kupata kazi bila ya certificate ni ngumu. Anaomba tu kanauli kidogo ili imuwezeshe atoke Embu aende mpaka Maseno kupata certificate. Imagine huyu kijana alijoin university 2012 lakini alikuja kugraduate 2015 kwa sababu alikuwa anadifaa, hana pesa, alikuwa anadifaa, anaenda anafanya kibarua kidogo, anapata ya kujilipia. Naomba msikilize, ukiguzwa nitaweka nambari yangu hapa, zikitosha 10,000 nitamtumia nihakikisha ameleta hiyo certificate. Tafadhali tusaidie huyu kijana, jinsi ambavyo amelia, anaomba tu apate cheti alafu aweze kutafuta kazi, alishe familia. Tafadhali kidogo chako.
Hello, habari zenu. Mimi naitwa Eric Njeru. Kuna degree nilianza pale Maseno 2012, lakini nikakuwa na challenges mingi sana, nimeweza kuimaliza last year, that was 2025, na nikagraduate. Sasa nisha book certificate, nafaa kuichukua kule Maseno by date 23 of this month, that is Thursday of next week.
Niko na familia bana, nimekuwa jobless for so long, kukidhi mahitaji ya familia. Ile vibarua mtu anapata hapa ni kidogo kidogo, napata tu ya kukula na inaishia hapo. So nilikuwa naomba wale wenye wamebarikiwa, tafadhali nisaidie na kitu kidogo ile kila mtu ataweza kuchanga, nifike pale Maseno nichukue certificate yangu at least nikuje nijaribu kutafuta vibarua kwa hii makampuni za dawa, kwa sababu nimefanya medical biotechnology na Mungu atawabariki. Asanteni.
Kwa hivyo 50 yako, 100 yako, 200 yako, 1000 yako, ukipiga hesabu mpenzi mtazamaji, kutoka Embu mpaka Maseno na kurudi na hata kupata kachakula pale penye naenda itahitaji 10,000. Tafadhali kidogo tu kile kenye utaweza, 100, 200, 500, 1000, 2000, tuweze kumnusuru huyu kijana na yeye ang'ang'ana asaidie familia. Karibu tusonge mbele, pole kwa kupoteza wakati. Nakuru ilimwagika maelfu ya wananchi mpaka serikali haiamini. Bwana Edwin Sifuna aliweza kusomea serikali vikali sana.
Mnaniona vizuri? Nataka kujua kule kwa track, mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Nawauliza nyinyi watu, wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo, wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja naye, nataka mtuonyeshe kwa mkono, hapa kuna kura ya Kasongo, hapa huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo, Kasongo, Ruto aende asiende? Na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa. Eh? Nakuru oye! Tunaposema Ruto one term sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Ruto, tunasema hivyo kwa sababu kazi imemshinda. Hapa Nakuru vijana wetu wengi sana waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z. Hatujasahau Brayo Odhiambo ambaye aliuawa na maafisa wa KWS. Kufikia leo hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo, na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini.
Vile vile, kando na Edwin Sifuna kuzomea serikali, polisi walikuwa wamejihami kuja kuharibu mkutano, lakini walipofika kwenye ule mkutano wa Sifuna waligundua kwamba vijana, viongozi, mashabiki wamejiandaa kukabiliana na polisi, kwa sababu wamezoea wanamwagia ule mkutano wa Sifuna vitoza machozi, unapata kwamba wanauharibu mpaka ile message ambayo hao viongozi walikuwa nao kuelekea kwa wananchi haifiki kwa wananchi. Lakini unajua nini? Babu alisema leo mkileta ujinga kama huo hapa, polisi atauawa, polisi atatandikwa. Na Sifuna akawaeleza, unajua nini? Baba hakulea waoga, nyinyi njoo mtaonana na wananchi. Ilibidi polisi wakasarenda, wakarudi na vitoza machozi vyao, wakarudi na teargas yao. This is the way to go. Viongozi wa serikali hawawezi wakaandaa mikutano wao, hakuna kuharibiwa mikutano yao, lakini upinzani wao wakiandaa mikutano wanakuwa kama maadui, mpaka polisi wanatumwa kwenda kuharibu mikutano. This is the way to go, ladies and gentlemen.
Angalieni hao, usitoke hapo penye uko, usitoke hapo. Sisi hatukimbii, msikimbie. Tumesema hakuna mwenye anatoka hapa. Wewe mwoga kaa hapa, kama wewe ni mwoga kaa hapa. Haya, DJ shikilia. DJ, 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 sawa. Tukae tu chini tuendelee. Wacha Mheshimiwa Karoli aendelee. Haya, DJ weka ngoma kidogo. Msitoke hapo.
Hii rally polisi haiwezi haribu. Twende kwa Karoli.
Haya, vijana oye, tuliwaambia baba hakulea watu waoga bwana, si ndio? Hii mkutano lazima tutakamilisha na wimbo wa taifa. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii mkutano utaisha na wimbo wa taifa. Hata ukijaribu nini, haitawezekana kubomoa mkutano wa Linda Mwananchi. Mheshimiwa Karoli, twende kazi basi.
Asante.
Asanteni sana.
Ndio hivyo. Wakipiga tear gas usikimbie. Hii rally itaendelea. Hii rally ni nyuki pekee ndiyo inaweza haribu. Polisi hawezi haribu hii rally. Ukitumwa hapa kama askari uharibu hii rally, utanyoroshwa leo. Utanyoroshwa leo kama serikali. Ukikuja hapa kuharibu rally, wewe leo mtatuona. Hatutaki ujinga. Polisi ni goons, wanachukua wananchi goons. Leo tutamalizana hapa. Na wananchi wakileta ujinga, ujinga hapa.
Sasa kuna kitu ambacho unapaswa kujua hapa. Sababu kubwa ambayo ilichangia serikali mpaka kutuma hawa polisi kuenda kuvuruga huu mkutano wa Sifuna upande huu wa Nakuru Mazembe ni kwa sababu walishtuka wakagundua kwamba kumbe ground imeenda bwana. Itawezekanaje Nakuru ambao ni ngome ya chama cha UDA, ngome ya serikali, wananchi wengi wanaenda kumlaki Sifuna?
DJ, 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 umelala usingizi? DJ uko wapi? Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Karibu sana Mheshimiwa Sifuna.
Hawakuamini. Even the leaders ambao wako kwa serikali hawakuamini kwamba this was Nakuru. So kwa hivyo walikuwa wanataka kuweza kuharibu ule mkutano wa haraka haraka kabla wananchi hawajaweza kupata ujumbe kamili wa Sifuna. Lakini wacha nikwambie, hawa viongozi wamejiandaa. I'm telling you the truth. Wamejiandaa. Waliwaambia nyinyi vuruga mkutano, tuonane na nyinyi moja kwa moja. And I must thank Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo and the Linda Mwananchi crew kwa kazi mzuri ambayo wamefanya. By the way, kadiri ya siku zinapozidi kusonga, hawa viongozi wanazidi kuimprove upande wa live stream, haswa kwenye pages zao za mitandao. Unajua, katika enzi hizi ambazo tuko za digital, wananchi watataka kupata kile ambacho kinaendelea mahala ambapo mupo. Sasa unapata kwamba mwananchi mwenye yuko Kisumu atapata kile ambacho kinaendelea Nakuru. Mwananchi ambaye yuko Mombasa atapata kile ambacho kinaendelea kwenye mkutano wa Sifuna upande wa Nakuru. Live stream. Hapo nayo wameimprove. Wako na cameras mzuri, wako na drones. Hapo nayo ninaweza nikawapongeza sana kwamba wamejiandaa. Na hii safari ambayo wamejiandaa ni kali. Mapambano makali na William Ruto.
Nakuru oye! Hapa ni wapi? William Ruto, hapa ni Nakuru. William Ruto, damu ya watoto ambao wameuawa na serikali yako itakuchizisha. Amechizi hajachizi? Amechizi hajachizi? Mnasikia sasa William Ruto umeanza kusema kwamba watu wa bodaboda waweke mafuta ya taa kwenye pikipiki. Hiyo ni kuchizi sio kuchizi? William Ruto, hata ukimaliza barabara ya Tigoni mpaka Mau Summit kwa miezi 8 ambayo haiwezekani, bado William Samoei Ruto mwaka kesho aende wapi? Aende wapi? William Ruto, koti ilisema kwamba kuna walimu 44,000 ambao wanafaa kuwa kazini, na wewe unadanganya umewapa kazi na ni kibarua. William Ruto, kabla shule ifunguliwe Jumatatu inayokuja, hawa walimu ukuwa umewapa kazi, lakini hata ukiwapa kazi, William Ruto 2027, William Ruto wapi? Vijana power! Nakuru fire! Fire! Naona Nakuru mmeamua.
Bwana, kama uko hapa na hupendi mtu anaitwa William Ruto, sema tawe, tawe. William Ruto, William Ruto aende asiende? Na hii ndio mara ya mwisho Kenya itachagua rais alafu aanze kuua vijana. You are going to be an example of one term in this republic. Tutakuwa tunachagua rais akiua kijana anaenda nyumbani, na mmekubali. Na tunasema ukombozi wa nne wa Kenya uanzie Nakuru, usianze. Babu, mimi nashangaa kila mahali tunaenda tumetupwa tear gas. Leo wameogopa Nakuru, leo wameogopa Nakuru. Nakuru mwenye washujaa, Nakuru wameogopa, wameogopa. Nakuru wanoma si wanoma. Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Ukombozi wa kwanza uliongozwa na Jomo Kenyatta, ilipeleka mabeberu wakaenda. Ukombozi wa pili iliongozwa na Kagia na Charles Rubia, ilipeleka one party system ikaenda. Uongozi wa tatu iliongozwa na Raila Amolo Odinga, ilileta katiba mpya. Tuko na katiba, tuko na katiba, tuko na ugatuzi, hatuna. Ukombozi wa nne na wa mwisho inaongozwa na Babu Owino, Sifuna, Orengo, Caleb Amisi. Mko tayari? Mko tayari? Ukombozi wa nne ni wa kukomboa uchumi wa Kenya ili mafuta irudi chini.
Na jinsi ambavyo niliketi chini nikasikiliza viongozi ambao walikuwa wanazungumza hapa na jinsi ambavyo wananchi walikuwa wana respond, William Ruto is a one term president. I'm telling you the truth. Na mimi sijawahi danganya. President Ruto is a one term president. Why am I saying so? Katika mkutano wa serikali unapata kwamba serikali ina mobilize wananchi, wanaenda kwenye mkutano wao, wanawalipa, wanawapea kofia, wanawapea matisheti, wanaenda kusikiliza viongozi wa serikali. Imagine this was the Linda Mwananchi Brigade ya Sifuna, lakini the Kenyans, the crowd came out willingly without being paid kwenda kumsikiliza Sifuna. Kwa nini? Sifuna anaonekana kama mkombozi, Sifuna anaonekana kama timu yake inawatetea wananchi, unlike ile timu ya Oburu ambayo inatetea tumbo zao. That is the truth and that is the reason as to why wananchi wengi wanafika kwenye ule mkutano. Kwa hivyo serikali iliamua kutaka kuharibu ule mkutano kwa sababu walishtuka wakakuta kwamba wananchi wengi wamefika kwenye ule mkutano wa Sifuna. Number two, they did not want the Linda Mwananchi Brigade to pass their message to the crowd. Unajua kipindi ambapo wana time kiongozi mfano kama Sifuna anazungumza, wanarusha tear gas, unapata kwamba wananchi wanakimbia hapa na pale. Unapata kwamba viongozi wanaamua kumaliza mkutano wao prematurely. Sasa ile message ambao walikuwa nayo kutaka kufikisha kuelekea kwa wananchi, mfano kuambia jinsi ambavyo serikali imekopa deni, jinsi ambavyo wameharibu uchumi, unapata kwamba ule ujumbe ule hautafika kwa wananchi. Sasa serikali ilikuwa inataka kuharibu mkutano ili kublock na kuzuia ujumbe kutoka kwa brigade ya Sifuna isifike, ujumbe ule usifike kwa wananchi. Namba 3, serikali iliogopa kwamba Sifuna, Babu Owino, they command a large number of Gen Zs.
They thought that they can use their platform to incite Gen Zs to protest next week during the mass protest that has been declared by Kenyans to reject the rise of fuel prices. Sijui wazo lako ni lipi? Msije mkashangaa mbona nimeshika kichwa. Niliwaeleza kichwa kinaliwanga bana. This is the second week now. Asante sana.